Ukiona mahali popote injili inapohubiriwa haya mambo manne hayapo, wewe jua uko kwenye kusanyiko la shetani.
Know that is
Moja, imebeba wokovu kupitia jina la Yesu.
The true gospel carries salvation through the name of Jesus.
Taasisi pekee iliyopewa mamlaka ya kuwapatanisha watu na Mungu ni kanisa. Kama kanisa haliwapatanishi watu na Mungu, hilo sio kanisa la Mungu.
The only institution that is allowed to reconcile people back to God is the church. Name of Christ.
Namba mbili ni kitu tunachoita ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Second is what we call the Holy Spirit baptism.
Ikiwa watu wanakusanyika mahali na hawajazwi Roho Mtakatifu,
If people are gathered and are not filled with the Holy Spirit,
maanake hawana ukamilisho katika imani ya Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayemkamilisha Mkristo kuwa Mkristo.
That means they are not perfected in the faith of Jesus Christ.
Ukiona uko mahali na habari za Roho Mtakatifu ni kitu ambacho hakitiliwi maanani, hakifuatwi, hakionekani ni kitu cha maana, you are in a deceptive ministry.
If you're in a place Upo katika huduma kengeufu kama habari za Roho Mtakatifu hazitiliwi maanani katika huduma hiyo.
Number three ni ubatizo sahihi wa kibibilia,
Jambo la tatu is the correct biblical baptism,
ule ambao alifundisha Yesu, aliufanya Yesu, aliuamini Yesu, Kwa sababu Mkristo Yesu ndio kielelezo chake.
is the one that Jesus taught, Jesus did, Jesus trusted. Jesus.
Alipokanyaga Yesu, kanyaga wewe.
Where Jesus stepped on, you stepped to.
Alichofanya Yesu, fanya wewe.
What Jesus did, do the same.
Biblia inasema tukimwangalia Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
The Bible says if we look to Christ, who is the author and the finisher of this faith.
Na ndio maana hapa huwa anasema Jesus character is our foundation.
Ndio maana hapa anasema kwamba tabia za Yesu ndiyo msingi wetu.
Look Jesus and reflect yourself.
Mtizame Yesu Na ujiangalie mwenyewe.
Ukiona kuna tabia Yesu ambayo anayo wewe huna,
When you see there is a character in Jesus you don't have, Kuna shida pahala fulani.
there is a problem somewhere. Ukiona kuna vitu Yesu alikuwa anaviamini wewe huviamini,
When you see Jesus believed certain things of which you don't, Basi una matatizo sehemu fulani.
you have problem somewhere. Na hii ndio mbaya kwa sababu ya misingi ya dini. Misingi ya dini inawasababisha watu wakatae hata vitu Yesu alivyokuwa anaviamini.
And this is bad because of religious foundation. They make people things because the issue of baptism, for instance, People of religion feel bad.
Kwa mfano hili swala la ubatizo hili, watu wa dini wakisikia wanajisikia vibaya. Lakini hivi mnajua ya kwamba ubatizo huu wa kibibilia, ubatizo wa maji mengi, sio ubatizo wa Pentekoste?
But you guys know that this true baptism is not only for Pentecost.
Nani amewapa mamlaka wa Pentekoste wakasema ni ubatizo wao? It's not there.
Who has given them authority saying that is their own baptism?
Because that Baptism were there even before the Pentecost.
Ah, ubatizo ulikuwepo kabla hata Pentecost haujakuwepo.
Mimi eti namwamini Yesu lakini siamini alivyobatizwa yeye.
Ah, I believe Jesus, but I don't believe the way he was baptized.
Sasa yeah, that means you have problem.
Ndio kusema kwamba una shida.
Dini imekuchanganya akili wewe.
Una shida. The religion has confused you.
Kwa sababu yeye mwenyewe anaenda anataka abatizwe, anasema kubali hivi sasa, maana anamwambia Yohana, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Because himself goes. He said, what baptized? It says John. Let us do it now.
Kwa tafsiri nyingine, kama hamwamini kwa ubatizo huu, hampo kwenye haki yote.
That means if you don't trust in the baptism, you are not in all righteousness.
Wewe unasema wasio kanibadilisha dini yangu, naye amekwambia ubatizo ni habari ya kubadilishwa dini.
That's not change of religion. Who told you that baptism is about changing your religion?
Ni hii ilikuwepo. Yohana alibatiza, Yesu mwenyewe alibatiza na wanafunzi wake.
This has been there. John baptized. Jesus baptized and the disciples. The right biblical baptism.
Namba nne, kitu tunachokiita kudumu kwenye fundisho la mitume.
Fourth, What we call remaining in the apostolic doctrine.
Hapo ndo mahali watu wanaanza kufundishwa mafundisho sahihi kuhusu imani.
That's why people are being taught the correct teaching about faith.
Dini inaweza kufundisha Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego aliingia kwenye tundu la simba, ukamsoma vizuri, lakini saa ya wewe kuingia kwenye tundu la simba you cannot apply it.
Religion can teach you about Daniel.
Zamani tulikuwa tunaimba wimbo mteteni Yesu mlio askari nueni beramu mkae tayari. Nikwambie, listen, Ukristo ukianza kutingishwa sasa, watu wakaanza kukatwa vichwa, many many people they will deny Christianity. Na huko ndiko tunapoenda. People will never stand for Christianity.
That is where we are going. Watu hawataweza kusimama.
People will deny it.
Watu watakana.
They will deny Christianity.
Watakana Ukristo.
We mwenyewe kazini usubutu kuonyesha watu umeokoka. You cannot, yani kuwaonyesha umeokoka even kazini, mahali ambapo hakuna mtutu wa bunduki, but you are afraid to prove to people that you are born again.
In your workplace. Unaogopa.
How can you stand Before trials. Katikati ya wafanyabiashara wenzako huwezi kusubutu na kuambia kwamba Yesu ni Bwana. Ni mahali ambapo umekamatwa na majangili, wamekuwekea risasi namna hiyo, wanakuambia hiyo habari ya Yesu wewe. Kumbuka nyakati unaenda nazo ni kama nyakati za kina Daniel, kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego. Ni nyakati ambazo zitakuwa ni za hatari mno. Na wako watu wameshaanza kuexperience hichi kitu.
These are the times which are going to be so perilous, and some people have begun to experience.
Ziko nchi ambazo zimeanza kuexperience hichi kitu.
There are countries which have started experiencing this.
Nafikiri ni mwaka jana nilipokuwa Israel,
I think last year in Israel,
nikakutana na mtumishi mmoja anayetoa ushuhuda namna ambavyo familia nzima iliingia kwenye hatari ya kukatwa na kuuawa, sio ni kuondolewa vichwa, because of what we call Christ.
I met one family which was in danger to be beheaded because of Jesus Christ.
Anashuhudia namna ameescape vifo
He was giving a testimony how he escaped death
kwa sababu ya mtu anaitwa Yesu.
because of a man called Jesus.
He escaped a lot of death because of Christ.
Alikimbia aliepuka vifo.
Ni hili taifa ambalo linakimbilia mafuta ya upako itasimama na Yesu? No thanks.
This nation which ran to the anointing oil, would that stand?
Hamna kitu.
Hapana.
Mimi nikiangalia taifa najua kabisa
When I look at this nation, I know completely.
bado hakuna watu wanaompenda Mungu.
Still, there are no people who love God.
Watu wanaompenda Yesu hatuna.
People who love Jesus, we don't have them.
Watu wanapenda vitu vya Yesu lakini Yesu hawana mpango naye.
People love things of Jesus, but they have no plan with Jesus.
Kama watu wanaweza wakaacha kanisa
If people can quit church because they've been spoken badly,
kwa sababu wamesemwa vibaya, wameletewa vita kwenye familia zao, wanasema no, no, no,
their families rose against them. They say no.
na inabidi niwe na hekima.
They said, I have to become wise.
Hiyo ni vita tu inataka imuondoe kwa Yesu, anadeny. Akiekewa risasi huyu atapona kweli huyu?
It's only a small battle that one taking from But now under the duress with the gun,
Mtu anamwacha Yesu leo, anaacha kanisa kwa sababu ya mchumba, akampata mchumba.
someone quit church because of a fiancé.
Mchumba anamtoa kanisani,
A fiancé is taking you out of church.
alafu unategemea atakuja asimame kama Shadrach, kama Meshach na Abednego.
And you expect that you want them to stand like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hapa hizo mbegu hatuna.
We don't have those seeds.
It's better for you tonight to decide.
Ni afadhali usiku wa leo uamue.
Umwambie Mungu, mimi nakubali kuwa jeshi lako ulolisaza.
Tell God, I'm ready to be your army.
I am ready for anything. Niko tayari kwa kitu chochote.
I'm ready for anything.